Sasa jalada ambalo tunalizungumzia sasa lenye mauzauza sasa hapa, maana haya ni mauzauza. Nimehoji na leo mmenisikia. Kwani baba amefariki lini? Amefariki mwaka jana, sivyo? Mwaka 2021. Mimi hapa nina cheti cha kifo ambacho kimetolewa mwaka 2018 kikizungumzia kifo cha mwaka 95. Sio kama nimeeleweka vizuri. Yaani cheti cha kifo kimeandikishwa mwaka 2018, aliyekiandikisha ni Stanislaus akisema mzee amefariki mwaka 95. Wakati katika uhalisia amekufa mwaka jana. Mwaka jana, Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wetu. Kwa hiyo ikaniongezea mashaka. Jambo lingine, familia ilikaa kujadili mirathi. Ilikuwa na watoto wanne na wajukuu wanne. Pale ofisini kwangu nashughulika na migogoro mingi ikiwemo dhuluma kwa mama wajane wanapofiwa na waume zao. Na huwa naogopa sana ninapoona watu wanajadili mirathi, mke wa marehemu hayupo. Kwenye orodha hiyo watoto wanne, wajukuu wanne, jumla ya watu 8, mama hayupo. Jana hawa nikawastukiza ofisini, yani maarifa tu akanijia wadadisi. Mama yuko wapi? Mama yuko hapa. Yuko wapi? Mkalama. Ah. Na leo hapa anasema yuko wapi? Hospitali. Au mjasikia vizuri? Ndivyo ongea? Yuko hospitali. Kwenye mirathi wanasema, hakimu hapa anasema mzee wetu huyu alikuwa na watoto wanne, hadi akifariki hakuwa na mke. Mimi nasema yakaniongezea mashaka. Mimi siwezi kuingia mahakama namna gani wakajadili jambo hili na siwezi kuingilia. Hiyo ni issue nyingine. Kwa hiyo kaniongezea hofu kwenye jambo hili kwamba inawezekana kuna attempt ya udanganyifu iliyopelekea kutambuliwa na kumilikishwa ambako kunaendelea, na bosi hapa almost na yeye angemilikisha. Kwa hilo jambo lingine ambalo likatuongezea mashaka. Jambo la tatu, sisi tulimwandikia mkurugenzi kumhoji na mwenyekiti wangu hapa alikasirika. Lakini tunafanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Tuko vizuri? Hata ukinijia hao wafanya biashara kuwapanga, ni kweli ni agizo la Mheshimiwa Rais, lakini halinifanyi nivunje taratibu au sheria za nchi. Sawa sawa? Kwa nikasema ni mhoji mkurugenzi anipe taarifa kuhusu hali ya umiliki wa hichi kiwanja. Na bahati mbaya sana bosi mkurugenzi kwa kushauriwa na mtumishi wake mmoja kwenye idara hiyo ya ardhi wakamtambua Bwana Stanislaus kwamba ndiyo ambaye amemilikishwa sasa hili eneo, ambaye kwenye kikao cha familia ni mjukuu wa marehemu, kwenye hati ya kifo ni mtoto aliye process hiyo hati. Kwa hiyo siku nyingine tukaongeza umakini kidogo. Kwa hiyo nikataka sasa nijiridhishe kupitia kamishna, na ndio maana yuko hapa, atatoa maelezo, sitaki kumsemea, kama mchakato wa kupelekea kumtambua msimamizi wa mirathi na baadaye kuomba umiliki wa kiwanja na kadhalika una makando kando hayo, huku kutambuliwa na jiji kunaendelea kusimama au hapana. Hilo ni la kwake kamishna kuniambia. Lakini la pili, mimi kwa uelewa wangu, kama kiwanja kilimilikishwa kwa mzee Nyoni kwa miaka 33 ambayo imekwisha na hakuomba extension ya kumilikishwa. Sina tunataka uombe tena, uongezewe muda wa kumiliki. Hakuomba. Kwani sheria ya nchi zinasemaje? Kinaendelea kubaki kiwanja tu, watu wavamie kama hivi, au kinarudishwa kwa jiji, au sisi wote ardhi ya Tanzania mmiliki wake ni nani? Ni Rais wa Tanzania, si ndio? Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa hayo atatamka kamishna kwa mamlaka yake, atatuelimisha ikoje.
Haya, umesikia hapo. Na kitu ambacho kilimpa mashaka pia mkuu wa wilaya ni pamoja na hivyo vitu vidogo vidogo, ikiwemo watu ambao wanadai mirathi kuwa na watoto na wajukuu, alafu mke wa marehemu hayupo kabisa, lakini maelezo ya kuulizwa huyu yuko wapi yakawa majibu tofauti tofauti.
Hayupo. Yuko wapi?
Hawa wanasema yuko hapa, hawa wanasema yuko hapa, huyu yuko hivi.
Kalama, huyu anasema yuko hospitali.
Kwa hiyo pia ikazidi kumuongezea mashaka juu ya uhalali wa umiliki pia wa hilo eneo. Sasa twende tukamtazame na kusikia kamishna msaidizi wa ardhi na yeye anasema nini juu ya swala hili la mgogoro.
Hapa Dodoma uvamizi mwingi wa maeneo ambayo yako wazi unafanywa na watu wenye historia na hayo maeneo. Yaani mtu anakuwa ni jirani na hilo eneo au anakuwa alikuwepo wakati wanagawa hayo maeneo, kwa hiyo akawa na historia kwamba tangu agawe hapa hapajawahi kuonekana mtu na nini. Kwa hiyo anaanza kama kujijengea uhalali hivyo huo umiliki kwa sababu tu ya kuijua ile historia ile eneo. Nimeshapata kesi kama hizo ninazo. Moja ipo hapo Area C. Kuna eneo liko wazi pale, wale majirani wameshaanza kulinyemelea na wanaomba kwa fujo kweli kweli. Yaani wanaliomba kwa fujo eneo ambalo sio lao. Kuna eneo fulani liko Hazina Block X kule, yalikuwa National Housing, kuna kakipande fulani kapo mahali. Yaani mtu anakaomba na anataka apewe haraka kama vile ni haki yake. Hivyo hivyo kule Kikuyu kuna eneo, kuna mama mmoja mwalimu mstaafu, liko jirani yake, alikuwa analiona lipo wazi muda mrefu, kwa hiyo ameliomba. Anapoambiwa subiri utaratibu, yani anainuka kabisa kulalamika hadi kwa viongozi, mkuu wa mkoa na nini. Na niseme hivi, eneo ambalo sio lako hujamilikishwa, usilitolee macho. Omba. Ukikataliwa ridhika. Wewe umeomba umekataliwa, unalazimisha kwa nini? Hilo la kwanza. La pili, dadangu pale alisema, nimeona nalo nilifafanue. Kuna kitu kinaitwa adverse possession. Nifafanue kwa Kiswahili. Kwenye sheria common law, kama wewe kuna eneo ulikuwa unalitumia bila kujua kama umelivamia kwa muda mrefu zaidi ya miaka 12, na hiyo miaka yote 12 hakuna mtu ambaye alikuja kulidai hilo eneo kwako kwamba ni la kwake. Sheria inasema unaweza kuliomba hilo eneo, wewe upewe haki ya kumilikishwa. Ile haki haiwi automatic, mnanielewa eh? Yaani sio kwamba kwa sababu upo hapo sasa hujaomba limeshakuwa la kwako. Inabidi hiyo haki uiapply, uiombe. Lakini sababu ya kuomba itakuwa ndio hiyo kwamba jamani, nipo hapa kwa muda mrefu. Sasa hiyo haki hiyo huwa haifanyi kazi kwenye maeneo ya umma. Eh bwana, usije ukajidanganya ukavamia eneo lolote la umma, airport, eneo la michezo, masoko, sijui wapi, ukavamia ukafikiri kuna siku unaweza ukadai kwamba naomba nimilikishwe. Kwenye eneo la umma hata uvamie miaka 60 unaondolewa. Kiwanja hiki mimi niseme hii hati nadhani ilishakuja ofisini kwetu na kukawa na mjadala mrefu sana kwamba huyu Nyoni transfer yake iko wapi? Huyu Nyoni transfer yake iko wapi? Na muda ule tukawa tunasema kama ingekuwa miliki yake imefika kwenye ukomo, basi wewe ungekuwa muombaji mpya. Lakini kwa kuwa miliki yake haijafika ukomo, subiri ifike ukomo wake afu tuone maombi yako yatafikiriwaje. Kumbe Mungu ni mwema, kabla huo ukomo haujafika nyinyi huku mmeshalalamika tayari. Kuna sababu nyingine ya kutoruhusu ile hati. Na hata kama iliruhusiwa, niwaambieni sasa, kuna watu wao wanajidanganya hapa kwamba mimi nina hati miliki iko mkononi. Eh bwana, wewe ukiwa na hati miliki mkononi ikagundulika kwamba ulitoa taarifa za uongo mwanzoni pale unapomilikishwa, Hiyo hati kama umekaa nayo miaka 5 inafutwa hata bila kuomba ridhaa kwa rais. Wewe umefanya ujanja ujanja wako, umefojifoji nyaraka huko, umetafuta tafuta barua sijui nini za uhalali, alafu ukafaulu kudanganya pale mwanzo. Maana haya mambo ya ardhi asi yana stages. Unaanzia pale halmashauri, inakuja kwa maafisa wote, baadaye itaenda kwa kamishna wa ardhi. Sasa kama kamishna wa ardhi akiona zile nyaraka zote zimenyoka na asigundue kwamba kule mwanzoni umeanza udanganyifu, ulianza kwa kudanganya, akakupa hati, lakini baadaye pasipo shaka ikathibitika kwamba ulitoa taarifa za uongo, hiyo hati inafutwa bila hata kuomba ridhaa kwa Mheshimiwa Rais. Mnanielewa? Kwa hiyo msiwe mnatoa taarifa za uongo kwamba hapa nimeshafunika funika imetoka. Inaweza kugundulika umeshajenga kitu kizuri cha maana pale, alafu hati yako ikatakiwa kufutwa kwa sababu ulitoa taarifa za uongo, ukaona serikali imekuonea. Jitahidini kuleta maelezo ya ukweli, kwa sababu serikali haidanganyiki. Wewe danganya tu. Kuna siku utagundulika ukiwa mzee, umeshazeeka na ndo unapokaa hapo, kumbe ulidanganya, hati yako ikatakiwa kufutwa na majengo yako kuvunjwa. Ukaanza kulia kwamba serikali ni sasa, si ulidanganya?